Linah.
Yes.
Oji.
Oji.
Uko vizuri?
It has been a while. I see even your skin is lightening a little.
Wallahi.
Warai.
Umeongezeka kitu gani?
You are being more white. I don't know I can express it in English. It's white, but in Kiswahili mweupe.
Kwamba kuna kitaulo kimepita au nini jamani Linah?
Smooth, not love.
Acha wana niko line line.
Yeah.
Kitambo ulikuwa wapi?
Zambo, some pizza ups and down, challenges, but now I'm back. We are going to make Kishai Media up together up.
Kishai TV juu kwa juu.
Juu kwa juu, si unanijua sinaga kazi mbo.
Eh, huna kazi mbovu. Umekuja kwa Yanga yako.
Yanga yangu. And unfortunately I never any since I've, mimi nimeanza kushabikia Yanga, I think it was 2022 ile ya ndani ndani. I've never been isolated au nikaondoka nikiwa siko wapi, yani haijawahi kutokea. Yani ndio ninachokuambia mpaka yani I feel like zile moment za bakuli zingenikuta na mimi nipo kipindi kile.
Hujashuhudia zile wewe, hujazikuta.
Sijashuhudia. Nahisi kipindi kile bado nasoma hata shule.
Kadogo dogo.
Kadogo dogo. So I feel like I could have been there and see how it feel like kama upande wa pili huku wanachopitia sasa hivi.
Kwamba Upande wa pili upi?
kwao imezidi. Upande wa pili kwetu wamezidi. Sisi angalau mimi nikifuatilia historia sawa, ninafuatiliaga historia sana. Angalau tulikuwa tunafunguaga, tuna draw kamoja kamoja, muda mwingine tuna draw zero. Wow, ni mwendo wa kutandikwa. Tandikwa.
Ndio furaha yako wewe.
It's so painful. Hatupati yani
Inakuuma sana.
Inaniuma kwa sababu gani? Hatupati opposition. Yani hatupati watu wale wa strong, yani wa kutuopponent. Inabidi kwenye ili uwe imara upate mtu wa kukusukuma zaidi yani. Ndo unakuwa strong. Sasa hatupati saa hizi, yani kila mtu anayekuja ni kujipigia. Mpaka ukija uwanjani
Wanajipigia kwa nani?
Tunajipigia.
Kwa Simba.
Tunajipigia.
Furaha inakuuma.
Inaniuma kwa sababu Yani hawatupi ushindani.
Hapo ushindani au?
Sasa ukija pale uwanjani unasema unajikunjia zako nisipokuwa mbili leo, mechi kama ngumu hii moja tu. Mechi isipokuwa tatu, tano. Yani unajipangia matokeo. Any team yani I don't feel like expressing how Yanga is giving us happiness. First of all, let's talk about the match of today. Tuongee sasa.
Ilikuwaje?
Mechi ilikuwa nzuri na tumepata ushindi mnono wa magoli 3 ambayo tumefungua ligi vizuri. Tungekuwa tumefunga goli kamoja, everyone angeondoka anasema tumefungua ligi lakini tumeshinda lakini goli moja, but ushindi wa goli 3 very perfect. Unauweka kwenye kiwango ambacho ni good and greatest.
Nani amekufurahisha sana?
Yo Koma. Yani Koma dada. Mimi sasa mwaka wa 3 I'm searching, naomba basi kama Koma, kama kuna patikana hata kagep. Yani hata nikae tu karibu yake yani.
Karibu yake?
Wanisingizie kwamba mimi ni DX.
Magic.
Koma.
Fanye nini?
Wanisingizie kwamba DX tu.
Kwamba Mtamani mchezaji sasa hapo.
I say. Sijamtamani. Anatupa vitu ambavyo ni very exploitative, very genius, very hygiene. I say ni mchezaji yule Koma. Umeona alivyofanyiwa sabu akaingia. Yaani nimefuatilia mechi zake kama mbili. Kuna ile mechi ya kwanza tulicheza, alivyofanyiwa sabu, akaja mechi tuliocheza na watani wa jadi. Alivyoingia akafanyiwa sabu. Yaani alileta impact kubwa mpaka lile goli likapatikana. Leo hii amewekewa sabu. Yaani sabu yake yani inakuaga ina impact fulani. Kwa hiyo that's why nasema bwana, mimi roho yangu waniachie lakini Koma wanipe bwana.
Upewe. Uishi naye?
Hapana. Yaani hata nimuone tu ni kama Koma huyo.
Ukimwona utamwambia nini?
I really appreciate was because he's giving us happiness. Na kama yuko single, mimi niko single mwaka wa 3, I'm searching, I don't have I'm still searching.
Search. Jicho limeangukia kwake.
Limemdondokea.
Acha bana.
Vitu wanavyotupa burudani. Bulbul.
Kwa Yanga ndo mmeanza hapa. Mwendelezo utakuwa ndo huu au?
Uzuri wanasemaga asubuhi njema huonekana asubuhi.
Wanasemaje?
Asubuhi njema huonekana asubuhi.
Sawa sawa,
Kwa hiyo sasa hapa ndo tuna nanili. Tumeanza vizuri, kwa hiyo lazima tuendelee na mwendelezo mzuri. As I've said, huo baki nayo hiyo methali. Itakusaidia baadaye.
Baki nayo.
Ishi umo, ishi umo umo.
Asubuhi njema.
Uanza asubuhi.
Sawa. Usiku mwema.
Na wewe pia.
Good luck.